Anafanya nini? Sio vizuri kwa upande wangu mimi kama shabiki na mashabiki wenzangu wanapofanya wanakosea sana. Mchezaji kama yule ni kumpa muda na pia ni kumwombea, kwa sababu wachezaji wana mambo mengi, wana vikwazo vingi, wanafanyiwa kila ya hujuma, yani ili mradi tu mtu asionekane, wasimuone mchezaji anacheza uwanjani, anajituma. Yani mtu yuko lazima afanye chochote kitu ili mradi kumkalisha benchi tu yule mchezaji.
Kwa hiyo John Bocco aendelee kupewa muda.
Apewe muda John Bocco, na sio kupewa muda tu, hata kustaafu lazima astafie Simba.
Lakini watu wanakwambia kwamba John Bocco ameishiwa, muda wake wa kucheza soka umepita, awachie vijana wadogo wapate nafasi ndani ya klabu ya Simba.
Kuachia vijana wadogo hapo mimi naweza nikasema labda mtu ambaye anaweza akawachia vijana wadogo, kuna Erasto Nyoni tunamuona. Sasa hivi Erasto Nyoni mimi ni alikuwa ni mchezaji wangu pendwa, lakini kwa kweli kwenye kiwango tuongee tu ukweli, Nyoni amechoka kwa sasa hivi, labda yule ndo anaweza akapisha nafasi hata dirisha dogo kesho kutwa hapa, nafasi yake akachukua na mtu mwingine mwenye damu changa.
Kweli kweli kweli, dadangu, mweke Nyoni na Bocco kweli, Bocco namuacha kweli, Nyoni aondoke, Bocco abakie.
Bocco yule yule tukumbuke tulivyoanza, ni nadhani ilikuwa ni raundi ya kwanza klabu bingwa. Watu walimsema sana Bocco mmemwekaje, walimweka kwenye kikosi nadhani. Watu walalamika sana, lakini Bocco huyo huyo watu walimkashifu akamwongea maneno mengi ya ajabu, lakini umeona alivyoingia, kapewa pasi na Chama akafunga goli, akatupatia pointi tukashinda, mpaka leo tupo makundi.
Akabahatisha.
Hajabahatisha bwana. Hajabahatisha.
Okay, tumezungumza kwa upande wa Simba. Kwa upande wa watani zako Yanga, nadhani kuna mchezaji japokuwa sio shabiki wa Yanga, lakini ukikaa sema da, huyu mchezaji anaweza kweli kweli, endapo tungempata angekuwa Simba, angeongeza nguvu, Simba ingekuwa bora zaidi na tamu zaidi kimataifa.
Mimi narudi hapa hapa nyumbani, siendi nje. Unajua mimi napenda vitu vya nyumbani. Napenda na nyumbani ni fahari yetu. Hasa tukiangalia ukanda wa Zanzibar. Mimi mchezaji ambao namuona tungempata hata sisi Simba kidogo angetusaidia, tungefika level nyingine, angepambana, wangeungana na kina Okla, kina Chama huko, tungekuwa mbali zaidi hapa tulipokuwa. Mimi naweza nikamsemea Feisal. Feisal ni kijana mzuri, anajituma, watu wote tunaona kwa kweli, kama taifa tunaona. Kwa sababu mimi siongelei kwa sababu yeye yuko Yanga. Naongelea kwa sababu hata kwenye mechi ya taifa anashiriki, ni Mtanzania mwenzangu. Kwa mimi naweza nikasema yule tungepata nafasi kama viongozi wa Simba wakampa nafasi yule, wakamwangalia kwa jicho la tatu, Feisal anafaa sana kuja kuchezea Simba kuliko huko alipokuwa. Mimi nadhani na akiingia Simba yule ataongeza sana juhudi kuzidi huko aliko.
Sikia huko bwana, akwambia bwana, sisi tunamtaka Mayele au Aziz Ki.
Hapana, ukimwona shabiki anakuambia namtaka Mayele au Aziz Ki, sio kweli. Mimi unamtakaje Mayele? Mayele alitukashifu sisi. Katukashifu mambo ya ajabu. Yaani naweza nikasema tuchukulie mfano alivyotukashifu Morrison kipindi kile iko kwetu alipokuwa na wakashifu Yanga. Lakini amekuja kumpokea sasa hivi umeona kazi yao ni nini? Kupigana mabusu. Wanapigana mabusu huyo Aziz Ki, unakuja unamleta mchezaji kama yule anakuja kuwapiga wachezaji wenzao wa kiume mabusu hadharani. Alafu unakuja kusema eti kuna mchezaji kama yule umlete ndani ya timu kweli? Si ni aibu hiyo? Mimi nahisi hapo kuna chochote kitu ambacho kinaendelea, sio bure.
Feitoto.
Feitoto yuko vizuri jamani.
Nakwambia Simba wakiangalia kwenye michezo ya ligi sasa hivi pumzi imekata. Chama sipokuwepo timu haipati matokeo.
Sio kweli.
Chama sipokuwepo watu hawaelewi pasi haitoe wapi, haieleweki.
Chama ana heshima yake ndani ya klabu na Chama ana mchango wake mkubwa ndani ya klabu pia. Ni kweli muda mwingine kweli Chama akikosekana kwenye timu yoyote pengo lake linaonekana, na sio wenyewe wana Simba tunajua. Lakini kwa kusema kwamba eti Chama akikosekana sijui kwenye klabu bingwa sijui kwenye mashindano ya ndani ndo timu imelala kabisa moja kwa moja, sio kweli jamani. Ila kweli ana kiwango la mchango mkubwa upo unaonekana. Lakini pia hata kama akiwa hayupo, kwa mfano kama hii mechi ya juzi, tunajua sio malengo yetu wana Simba kupoteza mchezo, na sisi lengo letu ni kupata pointi 3 na magoli mengi pia ndo lengo letu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kidogo ambacho tulikipata huko nyuma, japokuwa Kibu Denis alituangusha watu wengi sana. Binafsi mimi Vicky Simba niliumia, huwezi amini mpaka machozi yalinitoka. Kwa nini mtu goli hapa, yani wako wawili tu anakuja kumpa mtu goli analidaka wazi, kweli jamani iliniuma. Lakini Chama kweli ni mchezaji mzuri sana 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 na tunampenda sana wana Simba. Lakini kuna vijana wapo. Kuna vijana wapo wadogo sana, damu zinachemka zaidi yake yeye. Umeona? Wanaweza wakachukulia, yani wakaona mfano kwa nini Chama akitoka akiwa nje kuna pengo linaonekana hapa ndani. Tufanye nini? Turekebishe nini? Hapata mwalimu pia anaweza kaona kwamba Chama siku ametolewa amewekwa bench labda. Hapa lazima kuna mchezaji fulani nimnyofoe pale, akikaa hapa na likava nafasi ya nani? Ya Chama. Uwezo huo upo, ni kukaa tu na kufikiria na kupanga kwamba kuna mchezaji leo hayupo kwenye timu hii, tumweke nani alikava nafasi yake. Yes.
Okay, la mwisho la kumalizia. Ukiangalia kwenye nafasi za timu ambazo ziko katika zinaongoza ligi, kuna Azam, kuna Yanga, lakini hapo chini chini wanakimbizana hapo, yuko Simba, yuko na Singida Big Stars.
Kwa moto huu unaiona Simba kweli kwenda kuchukua ubingwa ukizingatia magari moto, wanakuambia moto shawaka kwa hizo timu nyingine ambazo nimekutajia?
Nafasi ipo sana. Na kikubwa sio kukata tamaa, kikubwa ni kuwapa morali wachezaji ili waendelee kupata nguvu ya kutufikisha tunapotaka. Kwa sababu ligi bado mbichi, na ukizingatia kesho kutwa tuna usajili mwingine ambao tunasajili wana Simba na vilabu vyote vinasajili. Kwa uwezo sisi wa kukaa pale juu upo na bado nafasi hiyo tunayo. Kukaa pale juu lazima tukae na ligi. Mimi na imani msimu huu kweli ligi ni ngumu, lakini ligi lazima tu Simba itachukua ligi.
Wanakuambia mkizembea msimu huu hata nafasi ya 5 hamkamati.
Sio kweli. Hayo maneno aliweza kusema toka msimu uliopita. Tuliambiwa sisi tutakuwa nafasi ya 5. Si tuliambiwa sisi. Tena wakapanga kabisa timu fulani itakuwa namba hii, namba hii, namba hii, mpaka Simba ikafikia wakatoka sisi nafasi ya 5. Lakini Mungu sio Sumani, tukachukua nafasi ya pili. Sasa ile nafasi ambayo tulikaa sisi msimu uliopita, nadhani wapinzani wetu tena wakicheza wao ndio wanaweza kukaa nafasi ya 3 ninavyoona mimi. Yaani kwa ligi inavyoenda kwa mbele, mimi nahisi Azam ndio atakuwa chini yetu, sisi tutakuwa juu, anafuata yeye sasa huyo mtani.
Bwana Vic Simba, asante.
Nashukuru sana. Nashukuru.